Kuanzia chekechea.
Ah,
Yani vyeti vya Newton vya kuperform vizuri, yani vinaweza vikajaa sanduku.
Nimekutana na mama ambaye ni mzazi wa Newton na Newton ndo amekuwa mwanafunzi bora, amechukua vyeti vingi sana. Mama ana furaha sana, nikasema nisimwache bila kuongea kitu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Hebu ielezee furaha yako kwa kutumia neno moja la Biblia.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu ambaye anatenda maajabu. Yaani ufaulu wa Newton hakika nimeuona mkono wa Bwana. Yeah.
Mama, ulikuwa hili la Newton ulikuwa unalijua hili? Ulikuwa unalitegemea?
La Newton nilikuwa nalitegemea kwa sababu amekuwa akifanya vizuri kuanzia chekechea.
Ah,
Yani vyeti vya Newton vya kuperform vizuri, yani vinaweza vikajaa sanduku.
Ni vingi sana.
Ni vingi sana, vingi.
Kwa hiyo kama angekosa hapa alikuwa amekuangusha.
Kwa kweli angekuwa ameniangusha sana.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kuhusu Newton? Wewe unakifahamu zaidi, kitu gani ambacho hatukijui kizuri?
Newton ni mpambanaji. Hakubali kushindwa. Yani na anaweka jitihada kwenye kila jambo lake, akisha liazimia kulifanya anaweka nguvu nyingi sana kuweze, yani kuhakikisha kwamba amelifanikisha hilo jambo.
Ndoto zake anakuambia anataka kuwa nani?
Kwa kweli bado sijamuelewa, ananificha.
Anakuficha.
Na mara ya mwisho ametoka likizo nyumbani, nilimuuliza unataka kuwa nani? Akaniambia atajua tuko baadaye.
Atajua baadaye. Lakini unatamani kumuona Newton wapi?
Ninatamani kumuona akifanya kazi kama engineer fulani.
Kama engineer Unasikia Newton?
Fulani hivi.
Kama engineer.
Engineer fulani hivi. Yeah.
Na umekuwa ukimsii mara ngapi yeye lengo lako la wewe kutaka yeye awe engineer?
Mara nyingi sana.
Huwa analipokeaje?
Ni mtu mwenye msimamo. Huwa anaangalia kila anachokitaka yeye.
Kila anachokitaka.
Na mimi nimekubali kumwachia hiyo nafasi, yes.
Basi
kila anachotamani, yeah, asije akanilaumu hapo baadaye.
Sahihi. Wazazi wachache sana ambao wana uwezo kufanya chochokifanya mama. Na wazazi wengi huwa wanasukuma watoto kufanya kile ambacho wao wanategemea ni sahihi. Lakini wewe unasupport mwanao kwa kile alichokifanya na uzuri hakuangushi.
Ni kweli kabisa.
Si ndio?
Hajawahi kuniangusha.
Basi nataka muombe neno moja hapa tuko naye. Mwambie neno moja hapa. Watanzania na dunia nzima wajue kwamba leo unamwekea kitu ambacho miaka 5 mbele tunaamini atakitendea kazi.
Asante. Newton mwanangu, umekuwa ukifanya vizuri kwa upande wa taaluma. Ni kuombe hata kwenye ngazi inayofuata upambane hivyo hivyo, hatimaye uweze kutimiza ndoto zako. Yeah.
Umesikia?
Ndio, nimesikia.
Basi mimi nawashukuru sana.